Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Kwema kwema, habari zenu?
Namshukuru Mungu.
Cha kwanza, Simba haijafeli pakubwa, kwa sababu ukiangalia kwenye mashindano ya shirikisho tumekuwa mtu wa pili, tumefungwa fainali, tumepoteza ubingwa fainali. Ukija kwenye ligi ya NBC mechi ya mwisho ndio imeamua nani bingwa. Kwa hiyo ukiangalia overall sio pakubwa kwa kufanya marekebisho. Ni timu kama timu ikae kwa pamoja, iunganike, wamalize tofauti zao. Maanake sasa hivi kama hakuko sawa, lakini mi naona shida kubwa ni tajiri mwenyewe anaisababisha.
Shida ni Mo.
Shida kubwa tajiri mwenyewe anaisababisha. Maanake kama kiongozi mwaka jana alivunja ile bodi ya Simba ile upande wake na upande wa nini, lakini watu wale wale wanakuja kuchaguliwa tena pale pale kwenye nafasi zile zile. Sasa hata akiwa anasema mimi natoa pesa, lakini watu wanasema sitoi pesa, tuna haki ya kusema hatoi pesa, kwa sababu unamweka mtu ambaye labda hesabu hazileti kwa ukamilifu au anaongeza sifuri, lakini huyo mtu mwisho wa siku umemchagua wewe. Kwa hiyo lazima sisi tukunyoshee vidole. Kama ni yeye anatoa pesa, hatoi pesa, sisi tunamwangalia yeye kama kioo, yeye kama baba, kwa sababu yeye ndo anaweza akasababisha kutulie au kuchafuke. Kwa hiyo kwa asilimia moja au nyingine uongozi unaochaguliwa pale ni ule ule unajirudia.
Kwa hiyo tajiri na makonda kando.
Tajiri ana makando kando hajanyoka, mwenyekiti wetu ana makando kando hajanyoka, wote hawajanyoka.
Murtaza Mangungu.
Kwa sababu kama Murtaza Mangungu watu wanahoji kuhusu timu yao, kwa nini inafanya vibaya, kwa nini mpinzani wetu mkubwa anatufunga mara tano mfululizo nje and out. Ye akija kuhojiwa anasema kwanza huyo sio mwanachama, huyo sio mtu wa Simba. Sasa unataka wote wawe wanachama, itawezekana kweli? Watu milioni 40, milioni ngapi, wote wawe wanachama na Simba, unaweza kuwaweka wapi siku ya mkutano? Na kwa nini kama unahoji sio wanachama, kwa nini utengenezi mipango ya kuwasajili ili wawe wanachama ili timu ipate hela? Kwa hiyo Mangungu asikrashi watu kwa kusema wewe sio mwanachama, mwanachama tai gani? Anapohojiwa, watu wanapotaka kujua kuhusu timu yao, kama ameshindwa kujitafakari au hana majibu ya kutosha, ni bora akae kimya. Leo huyo mtu unayemwambia sio mwanachama, kesho una mechi yako ya kimataifa au siku ya Simba Day utakuja kupita vita mitaani na vigoma, mnahamasisha tena watu wale wale wakatoe tiketi, wakakata tiketi za 5,000 waje wajaze uwanja. Leo unamwambia mtu sio mwanachama, kama sio mwanachama si shabiki. Kwa hiyo shabiki hawezi haruhusiwi kuhoji kujua maendeleo ya timu yake.
Naruhusiwa.
Kwa hiyo Mangungu aangalie kauli zake anazowajibu watu. Mwisho wa siku watu wakiamua ku give up, wakakaa pembeni, hauwezi kuhama Simba Sports, lakini utaamua basi mimi nikae pembeni, siendi uwanjani, sinunui jezi zenu. Anayepata hasara ni Mangungu au Simba Sports?
Simba Sports.
Na Simba Sports ipo kabla Mangungu hajakuwepo. Kwa hiyo asitengeneze mambo ya kupigisha watu shoti, yaani akatuchonganisha sisi na Simba Sports.
Mbona mpo kimya?
Umesema Simba mmeshika nafasi ya pili katika ligi kuu, lakini pia Simba mmefika fainali ya shirikisho barani Afrika, na mwanzoni ukasema kwamba Simba hamjafeli wapi. Tuambie sehemu ndogo ambayo Simba mlifeli msimu huu.
Tulipofeli ni usajili uliofanyika. Wapo waliopatia na wapo waliofeli, lakini sehemu kubwa waliofeli ni beki ya kati. Beki ya kati kwenye usajili uliopita, yule mtu aliyekuja kuletewa kuongezewa nguvu na Che Malone amekuwa mzigo kwenye timu. Hadi akaja ule usajili ambao tukutegemea wa Abdurazak ndio umekuja kutubeba kwa asilimia kubwa.
Chamou Karaboue.
Chamou Karaboue kafeli, striker zote mbili Mukwala na Ateba wote wamefeli, kwa sababu aim yetu ilikuwa zaidi ya kile alichotupa. Sijui umeelewa vizuri. Na mpaka dakika hii tunaongea sisi hapa hatujui Shabalala ni mchezaji wa timu gani.
Na nawaumiza kichwa kweli kweli mashabiki wa Simba.
Na anaumiza kichwa.
Kinatumiza kichwa kwa sababu hakuna mbadala Shabalala zaidi ya Shabalala mwenyewe kwa ligi yetu. Hakuna mbadala wa Shabalala zaidi ya Shabalala mwenyewe. Labda ukimtoa Shabalala namba 3 wa Azam Pascal Msindo, na unampataje tayari ana mkataba na Azam?
Pascal Msindo.
Yaani utaingia gharama kubwa sana uende ukavunje mkataba na Msindo, wakati Shabalala uko unaweza Unaweza ukamalizana naye mapema hata msimu hujaisha. Haya, kama yeye kakataa kusaini hadi msimu uishe, kwa nini hadi leo hii inashindikana kumsainisha? Hadi tunasikia huku Yanga sasa msainisha, yani tunakaa tu kama pressure juu, yani atacheza wapi, atacheza wapi? Lakini na mimi Shabalala simlaumu. Yani mimi ningekuwa ndugu yangu Shabalala, ningemwambia wewe angalia kwenye maslahi wapi. Haiwezekani wewe uniwekee milioni 200 kwa sababu Simba Sports ni saini kwako, alafu Yanga anaekea milioni 300 nisisaini Yanga. Wao wachezaji mpira wenyewe ni wafanya biashara, na inapofika kipindi cha usajili ndo msimu wao wa kupiga hela. Kama unavyoona wafanya biashara wa nguo ikifika kipindi cha Ramadhani, Idi ile. Kwa hiyo mchezaji msimu unapokwisha akajijua mimi ni msimu ukiisha na kuwa huru, hata mimi sisaini, nasubiria mkataba uishe, alafu wewe na mwingine nani atakuwa na kitu kikali.
Ila mnaumia.
Tunaumia, lakini hakuna namna. Huwezi ukamlazimisha. Wewe kwa kakako ungemruhusu Shabalala asaini Simba kwa milioni 200, Yanga wameka 300, wewe ndo kakako Shabalala, ungeruhusu hilo jambo litokee? Itatuumiza kama mashabiki na wapenzi wa mpira, kwa sababu ni mchezaji wetu, ni mwandamizi, ni kapteni wetu, lakini kwa namna moja au nyingine akiamua kuondoka kwenda Yanga, mimi namuelewa, namuelewa vizuri na wala hatuna kinyongo naye, kwa sababu leo kesho yule Shabalala akiumia, akavunjika mguu, akaumia goti, akakaa msimu mzima bila kucheza, akarudi kiwango chake kimeshuka, mchana kweupe anapewa thank you na Simba, wala wapepesi macho wala waangalii kulia wala kushoto. Ndio kilichomkuta Hassan Dilunga. Kwa hiyo wachezaji wa Kitanzania wao wenyewe nao wajielewe, wajue, na kwa 90% sasa hivi wote wamejielewa. Shabalala mimi niko naye, yani namsupport. Akisaini Simba nitamuelewa, akisaini Yanga nitamuelewa zaidi. Akisaini Simba itakuwa kaiheshimisha Simba kwa maslahi yake na kwa heshima ya Simba. Akisaini Yanga akafuata hela, na iko ndo kikubwa. Hakuna anayecheza mpira pale ili afanye starehe. Mpira wa ridhaa ulishaisha, mtu anasajiliwa kwa mabati au mifuko miwili ya simenti, huko tushavuka. Akisaini Yanga nitamuelewa zaidi, akisaini Simba katuheshimisha.
Watu wanasema labda anaenda kwenye vilabu kwa ajili ya makombe ya Young Africans kwa msimu minne ambao amechukua Simba Sports Club kambulia patupu.
Wachezaji wanaocheza kwa ajili ya makombe washapita wote, yani wote 99% wameshapita. Huko Ulaya wakina Gerrard wa mwisho mwisho, wakina Paulo Scholes, yani anazaliwa toka na miaka 7 hadi anastaafia yuko kwenye timu. Hakuna sasa hizi huwezi ukakuta mchezaji design hiyo. Wachezaji wanaangalia maslahi, ni wafanya biashara, na kuna leo na kesho. Ujue kazi ya mpira ni kazi ya muda mfupi. Ukishafika miaka 30 wewe ni mzee, lakini miaka 30 pengine kwenye maisha ya kawaida ndio unatoka nyumbani au bado uko nyumbani. Kwa hiyo anapofika kipindi cha usajili wapewe anacho demand apewe. Mnamuona afai, mruhusuni aende. Alafu tutakuja kuulizana mwisho wa msimu.
Inaposemekana Simba Sports Club nyie mnakuwa mnachagua wachezaji wazuri, lakini dakika za mwisho mwasajili Young Africans wanapita nao. Kuhusiana na Musa Barakonte, msimu ujao ni kijani na njano. Wana Young Africans wanafurahi, Simba imekula kwenu.
Asi ndio ujanja ujanja wa viongozi. Na nimekwambia shida kubwa hapo ni Mo mwenyewe. Kama kweli anasimamia usajili yeye Mo mwenyewe. Mbona Engineer Hersi anapanda ndege anaenda kumapproach mchezaji? Sawa, wewe tumekujua umebanwa na mambo mengi, na ukiangalia kweli ana mambo mengi. Kwa nini usitafute mtu kama GSM alivyomwamini Engineer Hersi? Lakini wewe kila siku una try again, huyo huyo anayepiga 10%, 10% anapiga yeye. Kesho kesho kutwa usajili unafeli. Lakini ingekuwa yeye mwenyewe anasimamia au akamteua hata dada yake Fatma Dewji. Yaani huko kote tunaenda mbali. Kwa nini Barbara aliondoka? Kwa nini Barbara aliondoka? Wakati wa Barbara mambo ya ujinga ujinga haya hayakuwepo. Alikuwa amenyooka.
Madam Sekulu si yupo?
Sehemu zote yule bwana ni mtu wa watu, kaekwa kaa fuata maelekezo yangu haya.
Sio.
Yaani pale kaekwa kwa ajili ya kufuata maelekezo ya mtu. Lakini Barbara aliwekwa yeye anafuata maelekezo ya mtu mmoja tu, tajiri yake Mo. Lakini yule kuna asilimia nazo yeye anafuata watu. Kwa hiyo kipindi ule utendaji alikuwa anaufanya Barbara, hii timu kama tungekuwa na Barbara tungekuwa tuko mbali sana, wala tusingekuwa tunaoneonewa hivi na Yanga. Lakini mchezaji unashindana na Bato na Yanga, Yanga anakubiti. Tena sio mara moja kwa Aziz Ki, sijui kwa nani, zaidi ya wachezaji watano sita, ukianza Aziz Ki, Aucho, sijui Pacome, wote Yanga ametupita kwa sababu wao wanaangalia maslahi yao binafsi. Tuna scout wa timu, sijui kazi yake nini.
Sijui kazi yake nini hadi leo mimi sijajua kazi yake nini. Sasa timu inasajili kutokana na ripoti ya kocha, mapendekezo ya scouting, wanakaa wanajadiliana au timu, yani sielewi kinachoendelea pale Simba Sports.
Msimu wa mwaka jana ambao unaanza, mlisajili project ya vijana wadogo na wachanga kwa ajili ya kupambania Simba, lakini msimu huu tumeona mmeanza na thank you nyingi kweli kweli, na watu wanatamani kuona thank you ya Ateba pengine na Mukwala. Hii haivurugi tena project yenu ambayo mlikuwa mnatamani muishi nayo kwa miaka 4 au 5 mfululizo kutokana na vijana ndio walikuwa wachanga?
Project kwa klabu zetu ni bado ile ni danganya toto. Wanaposajiliwa wachezaji wengi ndio maslahi yanakuwa makubwa zaidi kwa viongozi. Yaani kila mchezaji anayesajiliwa ujue kiongozi ana asilimia yake pale. Kila mchezaji anayesajiliwa kiongozi ana asilimia yake. Na kama na nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni wavivu tu wa kufanya hizo research. Yaani kama wewe unataka kujua kwa undani, watafuta hata wachezaji wazawa wa hapa hapa. Anaenda kuambiwa bwana Mkude kuna 1 2 3. Simba wewe nenda kadai 150, lakini ukipewa 150 20 ya kwangu yako 130. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna ujanja ujanja, ni lazima wasajiliwe wengi ili bajeti na bajeti na fungu kubwa litoke kwa ajili ya usajili. Lakini inayoenda pale ni asilimia labda 30 au 40 wanaochukua wachezaji hela kamili. Kesho kutwa akasainiwa miaka miwili anakuja anavunjwa mkataba. Otherwise ingekuwa tunawapa mwaka mmoja mmoja, kila mwaka tuwe tunasajili hivyo. Unasajili wachezaji 15 unaacha 10, unasajili tena 15. Kwa ile ni biashara, viongozi wana biashara yao. Msimu huu wa usajili ndo msimu mkubwa sana viongozi kupiga hela. Wewe usione watu wanataka kujiuzulu kwenye zile nafasi. Usione watu wanang'ang'ania kila siku wako pale, wana maslahi makubwa na yale yanayoendelea pale ndani.
Ile kauli ya kocha Fadlu akisema msimu uliopita tunajenga timu na project ya vijana kile kama aliondoka na umma watu kibao wamesikitika sana, kijana mdogo anaondoka Simba Sports.
Wewe umeona timu inajengwa kwa miaka 80, umewahi kuona wapi? Simba haijengi timu, Simba ilishajenga timu. Simba wanafanya rebuilding, wanarekebisha pale kwenye mapungufu. Sasa kila mwaka utajenga timu, hiyo nyumba yenyewe hata ingekuwa ya ghorofa ngapi ingekuwa imeshaisha. Yaani ingekuwa ni Burj Khalifa pia ingekuwa ishakamilika. Sasa kila siku sisi tunajenga timu mwaka wa 4 huu. Kwa hiyo mwakani ukimhoji GSM anakuambia Yanga bingwa, sisi tunajenga timu. Maana GSM ukimhoji neno lake moja tu, Yanga bingwa.
Mnasema wao na maveterani wengi, timu yao kila siku ile ile, misimu karibu mitatu minne mfululizo.
Zile kauli za kujifariji tu bwana. Hata veterani nyinyi wenye watoto mbona kila mkiingia mnakandwa? Sisi wenye damu changa kwa nini kila tukiingia tunakandwa? Tulimwacha Israeli Mwenda pale tukamuona ajui. Leo hii anatudhihirishia kwamba yeye anajua kuliko Shomari Kapombe. Sasa kuna shida, yani kuna shida kwenye uongozi. Wale waliomweka ndani ya Veva, waliomweka ndani Jamali Malinzi, hivyo wamekufa au wameacha kazi?
Kwa nini?
Waliomweka ndani ya Veva na Jamali Malinzi, nataka kujua ni chombo gani kilichoweka ndani.
Unasema nini?
Nataka kujua kwanza, alafu ndo niseme ninachosema. Ni wamekufa au ni kitu gani? Kwa hiyo nataka nijue ni TAKUKURU, ni polisi au ni kitu gani? Kwa sababu kama wapo hai na wanaona hayo yanaendelea, basi na wao wana maslahi binafsi na haya yanayoendelea, au ni watu wao wale waliokuwepo pale wana maslahi binafsi na kile kinachoendelea. Sisi tunaumia. Wanaoumia sio wao. Wao wanasema sisi hatununui hata chumvi, lakini sisi tunanunua jezi, tunakata tiketi kila siku za Simba Sports.
Nasema haitoshi, mkipewa mchezaji mmoja muishi naye makelele yote hayo mngeacha.
Sawa, tunakubaliana nalo hilo. Mshahara wa Mpanzu, mshahara wake labda ni dola 10,000. Katika dola 10,000, umeelewa vizuri? Dola 3,000 za nani? Za kiongozi. Dola 7,000 za kwake. Sasa hapo nani anayeumia na timu? Nani mwenye uchungu na timu? Sisi tunaolipa 5,000 za viingilio, tunaonunua jezi 40,000, imepanda 45,000, inapanda msimu huu ikija jezi itakuwa 50,000. Tunalipia vingamuzi vya Azam TV. Maana usiseme watu waendi uwanjani. Mtu hata akilipia kingamuzi cha Azam TV, Azam TV anashare na nyinyi. Anawapa mzigo kwa ajili ya kuonyesha mechi zenu. Hakuna namna ukatoka mbele wewe kiongozi kifua mbele ukamsema mshabiki au mwanachama. Kivyo vyote vile, kama haendi uwanjani ana Azam TV nyumbani kwake. Na hata kama hana Azam TV anatoa jero kwenda kuangalia kwenye kibanda umiza mechi ya Simba Sports ambayo inalipiwa kingamuzi.
Viongozi watuheshimu, watupe heshima yetu. Sisi hatuhitaji mifuko ya kilo tano tano ya ngano kama wanavyofanya wabunge sasa hivi majimboni mwao. Wanaenda na vitenge, wanaenda na vitu kwenda ili wapigiwe kura. Sisi hatuhitaji kilo tano tano wala elfu mbili mbili za kula. Sisi tunachohitaji ukiingia pale Taifa, mtu achezee miguu ya bajaji, achezee kono la nyani. Yaani Simba sisi tunachotaka sisi kwetu ni furaha ya ushindi tu. Hatutaki hela zao, hatutaki uongozi na wasitudharau sisi. Sisi wanaotudharau leo wanatuambia sisi sio wanachama, sisi sio Simba Sports. Sisi ndo tuna, ikifika Simba Day wanapita na vingoma hapa.
Mpaka mnaitwa Viora.
Mimi waulize hawa, nanunua tiketi karibia 20 10 ili wanangu tuende Simba Day. Nanunua jezi 10 kila msimu 15 na hapa wanangu kwa ajili ya Simba Day. Alafu mtu anatoka
Ni kweli viongozi hawaheshimiwi.
Hawatuheshimu, hawaheshimu washabiki, hawaheshimu wanachama. Wewe utasemaje mtu sio mwana, kama sio mwanachama ni mshabiki? Sasa wewe mtu anaweza kumkrash mshabiki mbele ya media, unasema kwanza huyo sio mwanachama. Kama sio mwanachama ni nani? Si mshabiki. Wewe mshabiki wako unaweza kumsema vibaya.
Labda ile kauli
Kweli Mangungu ni shida ndani ya Simba.
Mangungu ni shida kubwa sana tena. Na kauli yani kauli kama kiongozi hajui namna ya kuongea na watu wanaoongoza.
Labda ile kauli ya Haji Sunday Manara kusema Young Africans inachukua ubingwa mara 10.
Mimi naliona hilo. Kwa staili na uongozi huu zaidi ya mara 10. Atatoka Mama Samia, ataingia mtu mwingine, sisi labda waamue Yanga wenyewe waamue kufanya madudu kama sisi. Maana walichokiamua Yanga wao wameamua ni furaha. Yaani wao wameamua kupata furaha tu. Kila kitu wamemkabidhi GSM na Engineer Hersi. Huwezi ukaja kuambia chochote. Wewe ukitaka watu wa Yanga wakutoe macho au wakugeukie kama wakujui, wewe mguse Engineer Hersi au uguse GSM.
Anafanya mazuri, mabaya yake wala hajaanza kuonekana Mwarabu.
Na sisi ndo tunataka hayo hayo mazuri, mabaya yao yakae nyuma. Tunataka hayo hayo mazuri yafanyike kwetu, uone kama hizi kelele zitasikika. Sisi tunataka hayo hayo mazuri hayo. Tukiingia tumeshinda, amekuja mtani amepasuka, uone hizi kelele kama utazisikia mtani.
Simba mna ustahimilivu.
Sisi tuna ustahimilivu.
Walifungwa mechi mbili mfululizo na bado wakawa wako na viongozi wao.
Sisi tumefungwa mechi ngapi mfululizo?
Mechi 5.
Na tumekosa ubingwa miaka 4 mfululizo. Mbona ulisemi hilo?
Lakini nyinyi mnakosa, yani inabidi mwasupport.
Na tena kama ni watu wenye uvumilivu, sisi Simba Sports tunaongoza. Hiki kinachoendelea anachokifanya Mangungu, ingekuwa ni Yanga Africa. Mchana kweupe ingekuwa katoka, mchana kweupe mbuzi anakula majani, angekuwa kashaachia timu. Yanga wakitaka jambo lao hawana simile. Yaani mchana kweupe angeachia timu mwenyewe, yuko sebleni kwake angeandika barua kujiuzuru kama alivyofanya Humphrey Polepole.
Alijizulia chumbani.
Chooni una tweet, bwana, mimi kuanzia leo sio tena mwenyekiti kutokana na afya yangu. Utajua mwenyewe sababu utakayoitoa wewe, ili mradi ung'atuke tu.
Shukrani sana.
Karibu sana, lakini mfikisheni salamu, asituchukulie poa mashabiki, asituchukulie poa wanachama. Kesho kutwa tutakuja kumsusia timu yake pale, alafu atuulize kuna shida gani. Yaani pale zichezwe mechi 5 za ligi, hakuna mshabiki anayetokea pale, ndo atakuja kujua thamani yetu sisi ni nini.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.